Rais wa Rwanda na mwenzake wa Jamuhuri ya Kidemokrasi ya DRC wanakutana uso kwa uso nchini Marekani, wakikutana na mwenyeji wao Donald Trump katika hafla ya utiaji saini wa makubaliano ya amani yanayojulikana kama Washington Accord. Makubaliano hayo yanakuja baada ya mfululizo wa mapatano ambayo serikali ya Trump imepitisha kati ya nchi hizo mbili, ikiwa ni pamoja na mfumo wa ushirikiano wa kiuchumi unaolenga kuchota mabilioni ya dola za uwekezaji wa nchi za magharibi katika eneo lenye utajiri wa tantalum, dhahabu, kobalti, shaba, lithiamu na madini mengine. Walikubaliana pia na Qatar kwamba mazungumzo ya Doha na Washington DC yatajumlishwa pamoja, huku kukitarajiwa kuwepo kwa msimamizi kutoka Umoja wa Afrika. Wahusika hao wote watafanya kazi chini ya jopo ambalo litasimamia utekelezwaji wa makubaliano yaliyotiwa saini mapema mwaka huu na kupokea malalamishi kutoka pande zote na vilevile kuwa waangalizi wa masuala kama vile ukiukaji wa makubaliano au madhila ya kivita ambayo huenda yangejitokeza. Haya yote yaliafikiwa takriban miezi 6 kabla ya kikao cha Washington cha Disemba 4. Aidha, walipotia wino kwenye karatasi mnamo Juni mwaka 2025, waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Olivier Nduhungirehe na mwenzake wa Jamuhuri ya Kidemokrasi ya Kongo Therese Kayikwamba Wagner walikuwa wameanza mchakato wa kuleta amani katika eneo ambalo limekumbwa na machafuko na mtutu wa bunduki kwa muda mrefu sasa. Miongoni mwa masuala yaliyoafikiwa ni pande zote mbili kuheshimu na kutambua uhuru wa kitaifa wa mataifa hayo jirani, huku kila mmoja akitakiwa kutoingilia masuala ya ndani ya mwingine. Aidha, pande husika zilikubaliana kupata njia mwafaka za amani ya kutatua mizozo iliyopo na kujizuia kutumia nguvu kupita kiasi kukabiliana na upande wa pili. Mkataba huo pia umezitaka pande zote mbili kutojihusisha au kufadhili makundi ya wapiganaji wala kutotekeleza operesheni za kivita ndani ya nchi jirani. Rwanda imekanusha madai na lawama kwamba inafadhili juhudi za kijeshi za kundi la M23, huku DRC ikisema kwamba haihusiki na kundi la FDLR ambalo Rwanda imedai limetumika kutekeleza mauaji ya kimbari dhidi ya jamii ya Watutsi. Rwanda na DRC zimetakiwa kuhakikisha kwamba zinawajibikia swala la kuhakikisha makundi ya wapiganaji yanayohusika kwenye mzozo wa mashariki mwa DRC yanasitisha shughuli zao za kijeshi na kivita kulingana na matakwa ya kuzuia mapigano kuzidi kuendelezwa. Mbali na hayo, makundi hayo mawili yalikubaliana pia yatawezesha kikosi cha kijeshi cha Umoja wa Mataifa MONUSCO kutekeleza majukumu yake ya kudumisha amani kwa kutowazuia kuingia maeneo ambayo raia wapo na kutoshambuliwa na wapiganaji wa pande zote. Mataifa hayo pia yametakiwa kuheshimu mipaka ya kijiografia kati yao na kulinda maisha na mali ya raia ambao wengi wao wanahangaika kwa sasa kwenye kambi za wakimbizi za ndani na nje ya DRC. Tofauti na mambo yalivyokuwa mwezi Juni, marais wa DRC na Rwanda na Kenya wanahudhuria kikao kinachosimamiwa na Rais wa Marekani Donald Trump. Uwepo wa Rais wa Kenya William Ruto huenda ukawashangaza wengi, ila ana mwaliko rasmi kutoka kwa Rais Trump akitarajiwa kuwa miongoni mwa viongozi ambao watashirikiana na mataifa husika mawili kuhakikisha kwamba mkataba utadumu na amani itarejea mashariki mwa DRC. Kabla ya kufikia kikao cha leo, marais Paul Kagame na Felix Tshisekedi walifanya kikao cha ana kwa ana nchini Marekani, taifa hilo likijitolea kushirikiana na Qatar ambayo imekuwa ikiandaa vikao vya amani kati ya DRC na kundi la waasi la M23. Kundi hilo halitahudhuria vikao vya leo, ila kwa kuwa mazungumzo ya Marekani na Doha yamejumuishwa pamoja, matakwa yao kupitia mchakato wa Qatar yanatarajiwa kujadiliwa pia hii leo.